Na alafu tutawapanga vizuri. So na tunawapenda sana na tunawatakia heri. Wacha tuombe. Sakaja amesema tuombe. Tufunge macho na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutuleta hapa kwa hawa ndugu zetu. Mwenyezi Mungu, tunajua ya kwamba kumetokea mkasa hapa. Maisha ya wananchi wetu wapendwa imepotea, imeteketea katika moto. Tunaomba Mwenyezi Mungu uwarehemu wale waliopoteza maisha yao na familia zao. Mwenyezi Mungu, tunaomba ili wape neema, wasaidie kwa njia zote wale waliobaki katika mafamilia zao. Tunaomba baraka zako juu yao, kwa familia zao na watoto wao. Tunaombea wale walio katika hospitali, waponye na mkono wako wa uponyaji na warejeshe katika hali ya afya. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa safari ya wale wataenda kwa mazishi, wapeleke na watimizie haja zao. Tunaomba kwa ajili ya hawa ndugu zetu, wananchi wa taifa letu. Tunawaombea Mwenyezi Mungu ili baraka zako ziwe juu yao, maombi ya mioyo yao watimizie, yale yote wanatarajia katika maisha yao wabarikie Mwenyezi Mungu. Tuweke katika hali ya amani, bariki taifa letu la Kenya. Na sisi kama viongozi utukumbushe kila wakati tuwatendee haki na tuwatendee mazuri hawa wananchi ambao umetupatia kama wananchi wetu tukiwa viongozi wao. Mwenyezi Mungu utukumbushe kila wakati, utupatie neema ndio tuweze kuwafanyia kazi hawa. Tunaomba kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomba kwa ajili ya wananchi wote. Utubariki, bariki taifa letu la Kenya. Iwe ni nchi yenye chakula ya kutosha, iwe ni nchi ambayo tuko na nafasi za ajira, iwe ni nchi ambayo tunazalisha utajiri ili tuweze kuondoa umaskini. Kenya yetu iwe ni nchi ambayo tunajivunia sote kama wananchi wa taifa hii. Tunaomba kwa ajili ya sisi tulio viongozi, utuwezeshe kuwafanyia kazi hawa wananchi, na wananchi pia uwabariki waweze kuwa na baraka katika taifa letu na katika maisha yao. Tunaomba haya yote tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na sote tuseme amen. Asanteni sana. Thank you. Thank you very much. Bas.